Gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya YouTube ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usahau kusubscribe, ku like pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Naam, story kubwa tuliokuwa nao ni kuhusiana na habari za kimichezo ambazo zinaunguruma kwenye viunga mbalimbali, ambapo tunaenda kuangazia klabu ya soka ya Simba Sports Club na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans katika mwendelezo wa ligi kuu NBC Premier League, mchezo mmoja wa mwisho tukishuhudia Dar es Salaam Young Africans wakiweza kufanya vizuri katika mwendelezo wa ligi kuu baada ya kuweza kuwafunga wale wauaji wa kusini ambao wanajulikana kwa jina la Namungo FC, timu ya waziri mkuu wa Tanzania ndugu Kassim Majaliwa. Katika mchezo huo tulishuhudia Dar es Salaam na Young Africans wakiweza kutakata kwa ushindi wa magoli 2-0 katika mchezo ambao ulikuwa na upinzani mkubwa, huku tukishuhudia Dar es Salaam na Young Africans wakiweza kupoteza michezo mitatu mfululizo, michezo miwili ya ligi kuu NBC Premier League na mchezo mmoja ukiwa ni ule wa kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hata hivyo, wiki chache siku hiyo hiyo tukashuhudia nyuma yake siku moja, yani siku tatu zilizopita baada ya leo, klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia kwa mzabuni wake SANDALAND the only one, muuzaji na msambazaji na ni anayechukua hisa ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, bwana SANDALAND akitumia wanasheria wake kuweza kumshitaki mtu mzima bwana mkubwa Ali Shabani Kamwe ambaye ni ofisa habari wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Minong'ono mingi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na mambo mbalimbali yaliyokuwa yakiendelea ni dhidi ya Ali Shabani Kamwe kutumika moja kwa moja kuweza kudhoofisha biashara ya SANDALAND the only one. Kutokana na mengi ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu wengi waliweza kushuka na kujirekodi na kuweza kutuma maandishi ya kuweza kumwombea msamaha Ali Shabani Kamwe kwa kudaiwa kuweza kuichafua chapa brandi ya ile ya The Only One ambayo yeye ni mzabuni wa klabu ya soka ya Simba kwa upande wa jezi, akiwa kama msambazaji, kiasi kwamba kimeathiri uuzaji wa jezi kupitia chapa hiyo ya bwana mkubwa The Only One SANDALAND. Sasa mambo yakizidi kuwa mengi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, basi kumeibuka maswali mengi. Je, Ali Shabani Kamwe ataweza kulipa kitita hicho cha pesa? Watu mbalimbali kama nilivyokujuza wamediliki kuweza kumwombea msamaha bwana mdogo ili aweze kuendelea na majukumu yake ya kawaida katika kuisemea klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans, na wakidai masuala ya kimpira yaishie masuala ya kimpira kama utani, huku wanayanga wengi wakieleza kwamba wao mbona wanavaa nguo za SANDALAND hasa zile za Taifa Stars, kwani zile si ni nzuri. Panapohitajika ukweli na kuchetuana kwa kutamka maneno, basi hiyo yote inatakiwa iweze kufanyika, ni vitu vya kawaida. Ali Shabani Kamwe ameweza kumwomba msamaha SANDALAND kwa kumtumia barua na bado kipengele kimoja cha kuweza kumwomba msamaha mbele ya kadamnasi kwenye vyombo vya habari. Hii ni 5 Yetu Media, mimi naitwa Uncle 5. Usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment kwenye YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Yetu Media. Tuna story mbalimbali na update mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa pamoja nasi mpaka wakati mwingine ambapo nitakupitisha kwenye viunga mbalimbali vya kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.